Mume anapokwenda kwenye saluni za kiume, anasema wadada wa saluni mara nyingi huwa wana ule uchokozi wa kuchokoza waume zao, kwa maana anaweza akamshika nywele, vitu vingi huwa vinatokea hapo. Kuna ukweli katika hilo?
Hiyo ni kweli, mimi sikatai, hiyo ni kweli. Kwanza mimi pale sijaenda kutafuta majani. Pale mimi nimeenda kutafuta pesa.
Inasemekana wakija kutengeneza nywele au kufanya hizo massage, mnazidisha maradufu ya vile ambavyo hata wake zao nyumbani wanavyofanya ili kuhakikisha kwamba maokoto yanabaki kwenu na kuwateka wa wanaume.
Hiyo ni kweli. Hiyo hata mimi mwenyewe ilikuwa tabia yangu kubwa sana. Yaani mimi nawaambia madada wanaofanya kazi barber shop wapige kwanza kazi. Mwanamume akikutaka atakutaka tu pale pale au hata baadaye. Una namba ya simu, naomba simu yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview. Mimi na MC Podoa. Kwa mara ya kwanza anaonekana Global TV. Mastori ni mengi, kaa hapo twende pamoja mwamwi ili kuhakikisha kwamba unapata habari zake zote. Mtoto wa mjini au vipi bwana? Podoa, mambo vipi?
Mambo poa vipi?
Umepoa, sijakuzoea hivyo ndugu wangu.
Mambo poa vipi Gabi?
Niko poa. Kwanza nia na madhumuni ya kufanya mahojiano na wewe ni kukufahamu. Watu wengi wanasikia tu MC Podoa, MC Podoa, MC Podoa ni nani?
MC Podoa ni mimi hapa. MC Podoa Podo. Jina langu halisi naitwa Fatma, ila aka MC Podoa. Hii Podoa ina maana nyingi sana mpaka nimeitwa Podoa. Sio, umenielewa Gabi?
Tupe hizo maana tuzielewe, tujue ulijitafutaje mpaka kujiweka kwenye jina la MC Podoa.
Kwanza kabisa Podoa kama Podoa, yani kipindi kile nipo kwenye ubinti fulani hivi. Nilikuwa binti mtanashati sana, binti ninayejipenda sana. Yaani kabla kipindi kile mambo ya makeup nini, yani hajatokea kama sasa hivi. Yaani nilikuwa napenda kujifanyia ni usmart wa mwili wangu kuanzia juu mpaka chini. Sio, umenielewa? Yaani mtoto mdogo lakini nilikuwa nikiingia sehemu yani wanasema yani huyu binti mbona yuko hivi? Ndio watu wakaanza kuniita Podoa, Podoa, Podoa. Yaani mpaka leo hii ukija kwetu hata mtoto mwenye miaka 5, 4, mtu mzima, babu, bibi, ukisema namtaka tu Podoa, anakuambia huyu ni mtu fulani. Hakuna Podoa yoyote mimi namfahamu Dar es Salaam hii zaidi ya mimi peke yangu.
Zamani ilikuwa ni rahisi sana au ngumu sana kwa mtoto wa kike kufanya kazi kwenye saluni za kiume, lakini wewe ushawahi kufanya kazi kwenye saluni za kiume, ilikuwaje kuingia kwako na changamoto gani ulikutana nazo kwenye masaluni ya kiume?
Mimi kwanza ni mtu mmoja Gabi. Yaani mimi ni mwanamke ambaye ninajiamini mpaka basi. Sio, umenielewa eh? Yaani najiamini. Alafu lingine pia mimi huwaga nidhamu ya uoga sinaga. Sio, umenielewa eh? Alafu kwenda kufanya kazi kwenye saluni za kiume, yani ile ni hobi iliniingia tu ghafla. Sio, umenielewa? Yaani niliipenda. Sio, umenielewa? Nikasema kuna nishai kuonaga kuna mabinti sehemu fulani wanafanya kazi za saluni. Basi mimi nikawa nimevutiwa. Sio, umenielewa? Mimi Gabi, hata kama wewe leo hii una sehemu yako au una kitu chako wewe unakifanya, mimi nakipenda, mimi sioni aibu kuja kukufuatia kuja kukwambia. Yaani mimi uwaga nipo hivyo. Na usema kweli nikawa nipo, yani nikawa niko muwazi. Unajua mimi kule Sinza Kinondoni, yani nimezoreka sana na makaka wa mababa shop hawa sana tena sana. Mimi nilikuwa naenda za saa hizi, mimi naitwa mtu fulani, naishi Temeke, nataka kazi fulani. Kazi ipi? Namwambia nataka kazi za massage, nataka kazi za scrub nini. Kweli unaweza? Nikamwambia kweli naweza. Na kweli nilikuwa nakubalika sana kwenye masaluni, uongo zambi. Nimefanya kazi nyingi sana sehemu za barber shop. Nyingi sana, saluni nyingi sana nimefanya.
Maugomvi mengi ya kwenye familia, yani utakuta mume na mke, ni pale mume anapokwenda kwenye saluni za kiume, anasema wadada wa saluni mara nyingi huwa wana ule uchokozi wa kuchokoza waume zao, kwa maana anaweza akamshika nywele, akamfanyia scrub na vitu kama hivyo, na vitu vingi huwa vinatokea hapo. Kuna ukweli katika hilo?
Hiyo ni kweli, mimi sikatai, hiyo ni kweli. Kwanza kabisa wafanyakazi wa kike saluni za kiume tulikuwa tunadharaulika sana. Tulikuwa tunaonekana kama malaya, yani ambao watu tuliochoka maisha, kumbe hamna. Ile mtu ni kazi, alikuwa anaendesha familia yake, binti kapanga, analipa kodi, anakula na mpaka mwanae anamlipia wapi? Shule. Hiyo yani hiyo uliosema wewe kwamba sijui mwanamme akija pale Yaani kama tunamshawishi ni kweli tunamshawishi. Na tukiwa pale, yani ni kweli. Yaani najituma ile mbaya.
Ukiwa na maana gani ukiniambia hivyo?
Yaani nikiwa na maana yangu. Kwanza mimi pale sijaenda kutafuta majani. Pale mimi nimeenda kutafuta pesa. Sio umenielewa? Na pale tulikuwa tunalipwa kwa mwezi. Sio umenielewa? Mara nyingi pale tulikuwa sisi hatutegemei mshahara. Tunategemea keep change. Sio umenielewa? Mimi nikaingia pale kazini saluni, mimi kwa siku kwanza nikaondoka na shilingi 40,000 kipindi hiko, lakini sijui sasa hivi 40,000 50,000 pale mimi naondoka nayo kwa siku tu yani. Na kutokana mimi mwenyewe ucheshi wangu jinsi unavyoenda. Mimi mwenyewe kutokana nini? Ucheshi wangu. Waweza akaja watu, mimi akaja watu wangu watatu tu wa kibabe. Yaani mimi ni kuwashughulikia wale tu, hata kama akija mwingine mtu mwingine akimwahi mimi nakuwa tena sina shida. Maana pale kwenye pochi pale na 50,000 na 40,000. Na kipindi kile mimi nilikuwa nakaa kwetu. Sidaiwi hela kula, sidaiwi kodi wala nini. Kwa mimi nilikuwa najionea kawaida, hata huo mshahara ukija baadaye, hata bosi mimi akija kunisumbua, haina shida. Alafu na lingine pia, kweli tulikuwa tunaonekana sisi pale malaya. Mimi kuna siku, kuna kipindi nilikuwa nafanyaga kazi saluni Sinza Mall pale. Kuna saluni ilikuwa inaitwa Zizu Fashion. Zizu Barber Shop. Pale mimi nishawahi kufanya pale kazi. Kweli kuna siku bwana alikuja dada na mumewe. Kweli akaingia ndani kule, akaona mimi niko busy na mumewe. Sio umenielewa eh? Yaani namfanyia vile kumsafisha, namfanyia massage ya kichwa.
Kwa maana ya kumsafisha.
Basi baba usema kweli akawa akalegea kabisa yani. Sio umenielewa? Sasa mbona pale mimi nipo kazini? Sio umenielewa? Kweli yule dada kutoka pale katoka mbio, katoka nje. Kafungua mlango, kaenda kwenye gari, akawa anarudisha gari kwa nyuma ile kama kwa hasira, akimbie amwache nani yule bwana. Bahati mbaya gari kaingia kwenye mtaro, tena iliingia vibaya sana. Huko kwetu kaja kuitwa mwanamume akasema mimi nimeona mkongo hapa kwenye kioo, nilijua anafanyaje? Anaingia ndani. Tunaenda pale mwanamke analia, kumbe ndo kazi yako, ukija hapa unachezea masikio, unalala, una habari. Sisi tukasema aya, dada sisi tuko kazini, mambo haya tofauti. Sio umenielewa Gabi? Ni changamoto tulikuwa tunapitia, ni yani tulikuwa tunadharaulika sana. Lakini kiufupi mimi nilikuwa sina habari. Mimi nilikuwa natoka kwetu.
Unatekeleza majukumu yako
Yani mimi nilikuwa na baruza ile mbaya. Kama unavyojua nani Gabi, mimi nilikuwa sina habari, mimi natoka naenda kazini na muda wetu wa kufunga saluni muda mwingine kama wateja wengi mpaka saa 5 usiku.
usiku.
Mimi kutoka Sinza kuja Temeke mimi nikaona kama hapa natandika. Mimi nilikuwa sonaga hasara. Maana magari mpaka saa 11 yapo. Na kipindi kile mimi nipo binti kijana, yani sidai, yani siambiwi uko wapi. Yani mimi nilikuwa mtoto fulani hivi.
Uogopi dudu wala mende.
Kwa siogopi dudu wala mende, afu nilikuwa najiamini ile mbaya. Sio umenielewa? Yaani mimi nimekulia maisha hayo na mazingira hayo ya kukosa kuwa na uoga ile. Mtu mzima mimi nitamuogopa. Lakini ile kusema eti naogopa hiki nifanye hivi na hivi, hiyo mimi nilikuwa sinaga. Yaani historia yangu ya maisha ni hivyo, nimepitia yani kwenye maisha yangu nimepitia vitu vingi sana. Yaani nimepitia lawama kwa marafiki, nimepitia kwa lawama kwa watu mbalimbali, kuambiwa natembea na waume za watu. Yaani hilo kwangu lilikuwa la kawaida sana.
Na kwa nini walikuwa wanakuambia unatembea na waume za watu?
Yaani mimi nahisi ni chuki tu. Mimi ninavyoona ni chuki tu. Alafu mimi mwenyewe lingine nilikuwa najionaga mashallah alhamdulillah. Kama dongo basi ile dongo la kwanza la Maka.
Yaani mzuri.
Ehe, mashallah hivyo yani. Ndio maana yani na unaambiwa mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa mimi nilikuwa kesi zinakuja, tunapigana, tukaendaga miziki wapi na tunapigana pia kwa polisi wapi. Lakini mimi nilikuwa jambo la kawaida Gabi. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa mtu mpambanaji, nilikuwa mtu siogopi na nilikuwa napenda mambo ya sanaa muda mrefu sana. Sana sana sana. Mimi nilikuwa nasema mimi kwenye maisha yangu, maana mimi elimu Gabi mimi sina elimu. Mimi elimu yangu mdomo. Mimi kusema nimesoma mpaka form 6 form ngapi mimi sijasoma. Sio umenielewa Gabi? La saba, la kwanza mpaka saba nimesoma, nimeingia sekondari mpaka form 4 yenyewe sijaimaliza.
Wewe.
Sijamaliza form 4. Sasa kwa nini nifiche kidonda kati hizo amejaa kibao? Sio taniumbua. Sijaimaliza form 4. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi nimestirika, ni mke wa mtu, mama mwenye watoto wanne. Sio umenielewa Gabi eh?
Mbona bado mwili unaonekana kama hujavunja ungo hivi?
Ndio maana Gabi nakwambia ni lile dongo la kwanza kabisa.
Sio, yani lile dongo la kwanza.
Kama hujachota unyayo
Washachota, lakini bahati mbaya majina, yani majina ya KA tu ndo wanaoyajua. Yale ya asili kabisa hawayajui. Hata hapo leo hii Gabi, mtu aje kuchukua unyayo wako wewe, hawezi kukuumiza moja kwa moja. Atajua tu Gabi Mtanzania. Kuna lengine pia analijua?
nijulie wapi.
Alijui. Kwa hiyo hata pale Marogo hawezi kupata moja kwa moja.
Ni tukio gani kwenye maisha yako MC Podoa unalikumbuka kwamba ulifanya kasheshe lilikuwa la kufa mtu? Unatamani ushare na sisi leo kwenye exclusive interview na Gabi Mtanzania.
Mimi tukio ambalo nalokumbuka nilivyokuwa kipindi kile binti. Narudi kule kule kwenye ule ubinti wangu. Kwanza nilikuwa napendaga sana starehe. Starehe gani nikwambie? Nilikuwa napenda sana music. Sana sana. Mimi si hizi twanga pepeta, sijui hizi taarabu. Yaani nilikuwa napendaga sana kipindi kile Bongo Flava, Bongo Flava kama sasa hivi akina Diamond akina Alikiba ilikuwa ipo, lakini so sana. Si unakumbuka eh? Ila kipindi kile taarabu, twanga pepeta, FM Academia ndio ilijaa kibao. Tukio nalokumbuka mimi, nakumbuka zamani kule kwetu Temeke, nilikuwa VIP. Sio, umenielewa?
Sema VIP una maana gani?
Yani lile tukio, kuna ndugu zetu mmoja hivi wanaitwa kina Yusha Family Entertainment, si unaifahamu?
Wanaongozwa na Mudi K.
Wanaongozwa na Mudi K. Mudi K aliandaa tamasha kubwa sana sana sana. Ile tamasha kumbukumbu yangu ilikuwa FM Academia, ilikuwa Jahazi. Ile tamasha lilifanyika TTC Sigala. Sijui umenielewa eh? Wakasema tunamtafuta yani mrembo, mtanashati, mchezaji anayejua kutamba. Sijui umenielewa. Sasa mimi kipindi kile Gabi nilikuwa sina mwili huu, nilikuwa nina kamwili fulani hivi. Sijui umenielewa. Yaani kila nguo naovaa, yani naona kama nimetoka Uturuki kufanya surgery. Yaani nilikuwa ninakaa vizuri. Basi kweli mimi kawa napigwa burudani, mimi kama kawaida yangu, mimi nilikuwa chizi mziki ujue. Sio umenielewa eh? Basi mimi napanda juu ya stage, mimi nacheza huku na huku huku na huku. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya kipindi kile wakina Mudi K waliandaa kumbe wageni rasmi. Akiwa mbunge Abasi Mtemvu, kipindi kile ndo alikuwa mbunge wa Temeke, akiwa na meneja wa Serengeti Breweries, meneja wa pale Serengeti, na akiwa watu wengine wadogo wadogo. Sasa mimi nilikuwa sijajua kama pale wamekaa viongozi. Basi kweli mimi nikawa naenda na biti bwana, nikawa sina habari Gabi, kama kawaida yangu. Mimi nikawa nacheza nacheza cheza na wewe. Baadaye mimi nakuja kuitwa juu. Jamani tunamtaka Podoa. Podoa? Nimefanyaje? Napanda pale juu naambiwa jamani huyu ndo VIP wetu wa leo.
Ukashinda.
Nikashinda, huu ndio VIP wetu wa leo. Basi pale nikaambiwa nishuke chini pale, niwape pale waheshimiwa mikono, nikawapa mikono, nikakumbuka meneja wa Serengeti akanipa mfuko wa kaki, kulikuwa kuna t-shirt, kuna vinywaji na nikapewa na bahasha ambayo ilionyoka.
Asha ya kaki.
Bahasha ya kaki, kulikuwa kuna maokoto. Sio umenielewa? Basi mimi nikawa sina habari pale, nikashukuru hivi na hivi. Basi ndio hivyo.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalipita kwenye maisha yako. Ilikuwaje kuingia kwenye ndoa?
Kwenye ndoa usema kweli, yani kweli Mungu mpa mtakaye. Kwanza kabisa vile nilivyokuwa, yani mimi nilikuwa kama mtoto mchokozi au mtoto mtukutu, sio umenielewa? Yani mimi nilikuwa najiona hivyo. Hata ukipita yani sehemu hulozaliwa, ukifanya mambo yote na hata ukipita watu walikuwa wanakuona una thamani. Mimi nashukuru nikampata mwenzangu mzaliwa wa huku Temeke, tukawa wote tuna mahusiano, tukakaa, nikashika ujauzito, nikaja tukagombana kipindi nipo kwenye ujauzito tukaachana. Mimi nikawa nipo kwetu na yeye akawa ana mambo yake. Mimi nikazaa nyumbani kwetu, nikalea mtoto wangu huku naendelea na mambo yangu ya nini? Ya mambo ya massage, ya mass club, barber shop. Mimi nilivyozaa tu mwanangu akatoka 40, mimi nikaingia mjini. Sio umenielewa? Yule bwana hana habari na mimi na mimi nikawa sina habari naye. Basi kuna kipindi mimi nikahama Temeke kaenda kupaka Tabata, nikapata tena saluni huko Tabata, nikawa nafanya kazi Tabata. Sio umenielewa? Basi tumeendaenda yule bwana tukawa tuna mawasiliano. Mtoto wa jambo wa jambo, kwema kwema.
Hapo mtoto akiwa na umri gani?
Hapo mtoto akiwa na miaka 3.
Miaka 3 mizima, kwa maana hakuleta matumizi kipindi chote hicho.
Yaani matumizi yani mpaka ni force. Lakini muda mwingine nikaona mimi mwenyewe fighter bwana, niachane naye. Alafu mwenyewe kipindi kile nilikuwa bado nalipa bado kadogo dogo center, mwenyewe sio unanijuaga Gabi.
Yani ni kwa mimi, yani mimi nilikuwa sinaga habari kiufupi yani. Nikasimama mama kama mama nikawa namlea mwanangu. Basi yule bwana baadaye akaja, tukawasiliana, tukaonana. Sio kama tukatuonani zamani kwenye mastarehe tunaonana. Mimi natoka naenda zangu na yeye anaenda zake, kila mtu akawa anashika hamsini zake. Sio, umenielewa Gabi? Basi imeenda bwana, tukahojiana tena mara pili. Tukahojiana tena mara pili, tukawa tumekaa tunaongea hivi na hivi, mtoto hivi na hivi. Basi Mwenyezi Mungu akaja kutia heri, tukafunga ndoa mimi na pale bwana.
Wow.
Tumefunga ndoa, nashukuru nimezaa naye mtoto wa kwanza ambaye sasa hivi yuko form 2. Nashukuru nimezaa naye mtoto mwingine wa pili, sasa hivi yupo darasa la kwanza, na nikaja nikazaa naye mtoto mwingine. Mwenyezi Mungu katupa watoto wawili kwa wakati mmoja.
Yaani mapacha.
Kwa hiyo nimezaa naye watoto wangapi? Wanne. Kiukweli hiyo ilikuwa riziki yangu. Maana nilivyoachana naye nimekutana na watu wengi sana, na nilikuwa na matumaini kwamba watu wanaokutana nao lazima watanioa. Leo niko na huyu atanioa kesho, lakini walikuwa wananiongopea tu. Mwenyezi Mungu akasema wewe wako ni yule yule, na kweli ndio mpaka leo hii niko naye mume wangu, natamba naye, nalinga naye, na nampenda na yeye ananipenda. Na naomba Mungu nife anizike, afe nimzike.
Maisha ya ndoa sasa yakoje?
Maisha ya ndoa kwangu naona mazuri tu, maana niko vizuri na mume wangu, niko vizuri na familia yangu, wazima wa afya, mengine majaliwa, lakini nashukuru mume wangu ananijali, ananipenda. Hilo ndo naona kwangu la umuhimu sana. Na mimi mwenyewe pia namjali sana mume wangu, nampenda sana mume wangu.
Kwa kuwa ulifanya kazi kwenye barber shop, hebu tuambie yale ambayo ulikuwa huyapendi kutoka kwa wadada wenzako wakifanya kwa watu ambao wanakuja kufanya usafi, kwa maana ya kunyoa, kufanya massage, scrub na vitu vingine. Usichokipenda yani kukiona wakifanya wadada wengine kwenye masaluni.
Yaani mimi nisichokipenda, yani kitu kimoja, yani ule udhaifu. Yani utamkuta binti kaingia mteja, wewe ni mwanamke, mwanamke inabidi ujiamini. Kaingia mteja, lakini yani utamuona yani kama anajirahisisha mapema sana. Sio, umenielewa? Wewe kwanza fanya kazi yako hilo kuweka pale. Piga kazi yako, mtengeneze vizuri kwamba yule mwanamume wa watu. Mweke sawa. Kama kaja kunyoa, mwache anyoe. Mfanyie massage ya kichwa, mfanyie scrub, mfanyie massage ya miguu. Au kuna sehemu nyingine pia massage ya mwili mzima ilikuwepo. Mfanyie. Akitoka pale kama ataona umuhimu wako wewe na ubora wako wewe, utasikia vipi, unaishi wapi, anakuachia business card. Lakini sasa mtu mwingine alikuwa yani kabla hajafanya ile kazi iliyompeleka pale, yani anajirahisisha sana sana, mara sijui mambo sijui nini. Hiyo kawaida ushasalimia, lakini kuna vile vitu mpaka yule mteja anajua huyu binti mbona kama hasa, mbona kama nimekuja kwenye sehemu ambao ya biashara au kama kwenye sehemu ambao ya wanawake wanaojiuza. Sio, umenielewa? Yani wengine yani ni wadhaifu, yani wa hivyo. Yani mimi nawaambia madada wanaofanya kazi barber shop wapige kwanza kazi. Mwanamume akikutaka atakutaka tu pale pale au hata baadaye. Una namba ya simu, naomba simu yako, chukua business card yangu, anakupa. Lakini sio kaingia tu, fanya kwanza kazi yako. Utakuta mtu eti nimekupenda, una sura nzuri, sio nini. Sasa au yote ya nini? Ndio hana sura nzuri, mfanye kuna ile sura yake. Alafu mengine baadaye yatakuja. Anasifia ana sura nzuri, lakini sio kwamba kusifia sura nzuri, hapana. Kuna jambo alikuwa analitaka.
Inasemekana kwamba wadada barber shop mlikuwa mnaweza mpaka kuwatongoza wanaume na usijue kwamba ni mume wa mtu au yuko single. Kuna ukweli kuhusiana na hilo?
Hiyo ni kweli.
Wewe ushawahi kufanya hivyo?
Sasa Gabi, kwa tena umeenda mbali. Mimi sijawahi. Kila siku nakwambia, mimi sijawahi. Gabi, mimi najiamini wewe. Mimi najiamini Gabi wewe. Unaona hivi mimi sijawahi. Ila usema kweli nimekutana sana mitihani hiyo. Yani wakija 6 7, yani siondoke hata mmoja watatu mimi kunitongoza, hapana. Yani ilikuwa sinaga gundu hilo. Lazima yani. Hasa pale akili kwa kichwani mwangu, nimkubalie, nimkatalie. So kila hana kwamba mimi nakupenda ukajua kweli. Mwingine hatakwambia nakupenda, hapa acha kazi. Basi wewe unamkubalia na unaacha kazi, ndio forever, hana habari na wewe.
Na inasemekana wakija kutengeneza nywele au kufanya hizo massage, mnazidisha maradufu ya vile ambavyo hata wake zao nyumbani wanavyofanya ili kuhakikisha kwamba maokoto yanabaki kwenu na kuwateka hao wanaume.
Hiyo ni kweli. Hiyo hata mimi mwenyewe ilikuwa tabia yangu kubwa sana.
Hiyo ni kweli. Yaani nilikuwa nakuwa naye yani mimi nilikuwa namuona yule kama mume wangu. Yaani nilikuwa namuona kama mume yani. Yaani kiasi ya kwamba yani ninavyofanya, yani mpaka yeye mwenyewe ile akili ile inakuwa inalala pale pale yani. Mpaka naambia nishakumaliza tayari, amka kaoge ondoke. Sio, umenielewa Gabi?
Saluni,
Saluni tuko chumba nyeti ambacho kichumba cha massage iko. Hiyo ni kweli Gabi.
Baba Shop.
Baba Shop.
Bana, anaitwa MC Podoa, ametuambia yale maisha yake ya zamani before hajaolewa, lakini sasa hivi maisha yamebadilika na ameingia kwenye ndoa yake, ametulia na anafanya mambo kama mama wa watoto wanne. Alizaa watoto wawili, baadaye akapata bahati ya kuzaa watoto mapacha na familia yake. Ni miaka mingapi sasa kwenye ndoa?
Sasa hivi kwenye ndoa yangu hivi nimeolewa sasa hivi nina miaka kama 11 hivi.
Hongera sana.
Asante, asante sana.
Maneno yako kwa wadada wa Baba Shop, unatamani kuwaambia nini?
Mimi maneno yangu kwa madada wa Baba Shop, kwanza kabisa nilikuwa nawaomba wapige kazi. Yaani wapige kazi. Pili kabisa watakachoambiwa na mtu yoyote, si mwanamke si mwanamume. Yaani kama ile dharau ya kuambiwa au malaya nini, yani hiyo waachane nao, yani wajue pale wao wapo kazini. Alafu lingine kabisa nilikuwa naomba ni wajiamini, yani wasiwe yani wale wadhaifu kwa mwanamume mara moja. Yani ajue nipo kazini, nafanya kazi. Nipo kazini, nimetoka kwetu nimekuja kazini, nimekuja kutafuta pesa. Hayo mengine ni majaliwa. Kwani wangapi wanafanya kazi Baba Shop wanapata wachumba na wanaolewa? Kwa hiyo yani wasivunjike moyo. Ndio riziki zao Mwenyezi Mungu alivyowajalia. Ndio maana kuna watu wanafanya kazi Baba Shop, wanafanya kazi benki, wengine wasichana, wengine mahakimu, mawakili, kila Mungu mtu alichomjalia. Hiyo pia ni kazi moja hapo, ila mjirinde na mjiheshimu. Mnapojiheshimu na wateja au watu wengine wa mbalimbali pia wanawaheshimu.
Hapana, hii ni Global TV na exclusive kubwa sana kutoka hapa ambapo inafanyika sherehe ya harusi ya Sabrina Fella. Tumezungumza na MC Podoa. Neno lako la leo kwa ajili ya Sabrina Fella ambayo leo ndio siku ambayo anakwenda kwa mumewe, kwa maana ndoa imefungwa, heri imepita hapo. Labda neno lako kama jirani, rafiki wa karibu wa familia ya Fella.
Mimi kwanza kabisa neno langu la mwisho kwa mwanangu, maana Sabrina ni mwanangu, kwa mwanangu mimi namtakia kila la heri kwenye ndoa yake, akaitumikie ndoa yake vizuri sana, ajiamini kwenye ndoa yake kwamba yeye ni mwanamke na ndio maana akapendwa, akatolewa barua mpaka posa, mpaka kaolewa, mpaka leo sisi tumkusanyika hapa kwa ajili yake yeye. Kikubwa tu Sabrina akajiamini, amtii mumewe, ampende mumewe na awaheshimu pia ndugu, lakini sana sana amheshimu sana mumewe, na kama wakwe pia wako hai hao pia hawaheshimu. Haijali sana ndoa yake, asisikie la mtu yoyote, si kwa shoga, si kwa jirani, si kwa mtu yoyote. Yani ajiamini, mimi ni Sabrina, mimi ni mke wa fulani, hivyo tu yani.
Maneno mazuri matamu kutoka kwa MC Podoa. Mimi ni Gabi Mtanzania kutoka kwenye jumba la kifahari la Saidi Fella ambayo linapatikana hapa Kirungule, na yeye ndio diwani wa eneo hili. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.